Naam, siku chache mara baada ya msanii Harmonize kuposti kwamba anahitaji mtu wa kuzichapa naye, na hiki kitu kimekuwa trend katika mitandao ya kijamii, lakini Harmonize kwa siku ya leo ametangaza kupigana na Twaha Kiduku iwapo kama atakubali kushuka uzito ili wafanane. Lakini kupitia posti hii bondia Hassan Mwakinyo amemDM Harmonize na conversation yao ilikuwa kama ifuatavyo. Makonde ndugu yangu, umechoka kuvaa shanga, sasa unataka kumwacha mtoto wa watu mjane. Kwanza kabisa nakuletea viatu pea 12, hukawii kusema niliteleza vikanibana. Lol, bora nipigwe na mchumba wangu, not you Hasani. You are playing with death. Kisha akaweka alama ya hatari. Let me tell you one thing Makonde Chimanogo, you are good artist, baki kwenye heshima yako. Usidhani ya kwamba mimi ni wale walevi mashavu wanaowachapa vibao clubs ukijisikia. Kisha akaweka emoji ya kucheka. Sijawahi tumia my professional vibaya, especially kwa mtu asiyejua moja wala mbili. Sheria haziruhusu kufanya hivyo. Anyway, najua na kuogopa nitakutumia kama mfano. Nilijiapiza kuwa sitogusa mwili wa binadamu yeyote, but I have to do it mara moja na mwisho. Sijawahi tumia my professional vibaya, especially kwa mtu asiyejua moja wala mbili. Sheria haziruhusu kufanya hivyo. Anyway, najua na kuogopa nitakutumia kama mfano. Nilijiapiza kutogusa mwili wa binadamu yeyote, but I have to do it mara moja na mwisho. Kama una uhakika na unachokizungumza, see you on the boxing ring. Albadili ya Wasafi na kutafuna kenge wewe. Kisha ikaweka emoji za kucheka. Hela za mziki zimekushinda sasa ukaona utafute kiki kwa top gwiji la taifa. Wewe kwangu ni kama yule mpaka piko wa Njombe. Harmonize akamjibu, wewe ni mchumba kama wachumba wengine, singekuwa Ramadhani ningekuchumwa. Bana, hiyo ilikuwa ni conversation kati ya Harmonize na bondia huyu Hassan Mwakinyo, na hii ni mara baada ya Harmonize kuposti kwamba anahitaji mtu wa kuzichapa naye iwapo zitawekwa zaidi ya shilingi milioni 200 mezani ataweza akafanya kitendo hiki, lakini Harmonize hataki mtu yeyote kutokea katika muziki au burudani, anahitaji mtu wa nje kabisa kama ni bondia ili waweze kuzichapa mkono kwa mkono. Tafadhali endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kuweza kuwa mwanafamilia wa Mawengi TV. Langu jina ni Diana Masai.